Alright, moja kati ya movie ambazo zimetoka mwaka 2019 na ambazo kidogo zimeleta mkanganyiko kwenye opinions za watu, maoni ya watu mbalimbali, ni movie inaitwa Us ambayo yupo mdada Lupita Nyongo, kama wengi tunamfahamu, ni Mkenya huyu na ameact vizuri sana mndani. Ni zile movie fulani za kutisha zinaitwa horror movies. So ni movie fulani ambayo ina kisa kizuri na story nzuri, lakini mi binafsi nimekutana na watu ambao kaniambia, bwana, hii movie imepigwa promo sana, lakini mbona sielewelewi na nini na vitu kama hivyo. So cha kwanza nataka tuifahamu hii movie kwa undani leo, na watu wengi nimegundua walioangalia hii movie hawajapata kuielewa na kuelewa hasa ile, yani ile movie inamaanisha nini, yani ina maana fulani iliyojificha kubwa sana ambayo watu hawaitambui. So leo hii nipo kwa ajili ya kuhakikisha unaipata kuifahamu hiyo maana au hizo maana ambazo ziko nyuma ya hii movie, ambazo inawezekana wewe kwa sababu hujazielewa hizo maana ndio maana umeichukulia poa hii movie, lakini binafsi nimeichukulia fresh, nimechimba sana, nimefanyia research na nimegundua kwamba ni movie fulani kubwa na vitu kama hivyo. Ukiangalia review zake ziko vizuri, lakini pia ratings zake ni kuanzia 7 kwenda juu. So ni movie fulani 7 ya 10 iko vizuri mzee, kuanzia 7 ya 10, 7.9 mpaka 8 kwenye mitandao karibia yote ambayo inapima hizo ratings pamoja na reviews. So iko vizuri. So leo hii cha kwanza nataka tuangalie trailer. So tukae, hebu tuangalie trailer kwanza, then baada ya hapo nitarudi kwa ajili ya kuelezea sasa theme pamoja na interpretation na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea kwenye hii movie.
You know how sometimes things line up? Coincidences? Since we've been up here, they've been happening more and more. It's like there's this black cloud hanging over us.
There's a family in our driveway.
Who is that?
Run.
What are you people?
It's us.
Rated R.
Alright, yes, kama ulivyoona hilo trailer hapo. So trailer imekaa vizuri na kila kitu kiko sawa hapo. Ambacho leo hii nataka tuelezeane ni yani inamaanisha nini? Yani ukiachana kwamba okay ni issue ya kutisha na nini, lakini inamaanisha nini hii movie? Hii movie imebeba theme kubwa au point kubwa kama ni masuala ya classism pamoja na marginalization, yani ule ubaguzi fulani wa kimakundi kwenye jamii, yani classes kwenye jamii niseme hivyo, kama diversity fulani, ule utofauti ambao upo katika watu. Na ukifuatilia kuanzia mwanzo inaonyesha hivyo kwamba kuna group moja la watu ambao linaishi on surface ambalo linaishi vizuri sana, alafu kuna kama copy ya watu wao wanaoishi on surface, kwamba kuna copy yao ambao wapo upande mwingine ambapo wanaishi maisha fulani ya shida, wako wanakuwa ignored, hakuna mtu anayewafikiria na vitu kama hivyo, which is so bad at the end of the day, which is so bad. So kinachotokea ni kwamba lile kundi sasa ambalo linakuwa ignored ndio ambalo linakuja ku rise na kutaka kuliua hili kundi ambalo lina exist, ambalo linapata all the privilege katika jamii. Wanataka kulimaliza hili kundi ili sasa wao nao waanze kupata zile faida ambazo ili kundi wanazipata. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kinajaribu kuonyeshwa pale, na hii yote ni imereflect maisha ya kule America. Ukicheki kuna sehemu wakati wale wenye nguo nyekundu sasa ambao ndo kama copy yao wakina Lupita wengine hawa walitokea wakawaambia hao wakina Lupita sasa ambao wako wazima wakawauliza wale ambao wamevaa zile nguo nyekundu kwamba who are you, lakini wakawajibu we are Americans like you, yani kwamba na sisi pia ni Wamarekani kama nyinyi. Pale sasa ndio ambapo unaanza kupata picha ya kwamba director au pamoja na producer walikuwa wanamaanisha nini kutengeneza hii movie, kwamba yani Amerika ile ile, yani Marekani ile ile, lakini kuna watu wanajihisi Wao ndo wanafaa kuitwa watu wa Marekani na wanawaona watu wengine hawatakiwi kuitwa watu wa Amerika. Hii ni zaidi ya issue ya race, sijui racism na au masuala ya kuwa black people au kuwa white people. Ni tofauti, ni zaidi ya hapo. Kwamba kuna class ya watu wenyewe ndio wanajiona kwamba wao ndio wanatakiwa waitwe watu wa Amerika, either kutokana na utajiri wao, elimu zao na vitu kama hivyo. Alafu kuna watu ambao ni maskini sana wako kule Marekani, ambapo akitokea kesho na kesho kutwa akaja mtaani, wao wa Amerika wenyewe kwa wenyewe wanaanza kumshangaa, like, who are you? Where are you coming from? Yani it's like kama na yani kama vile hautakiwi kuwa Mmarekani, umeelewa? Na vitu kama kwa kuna huo ubaguzi fulani wa kimafanikio au wa kielimu ambao unaendelea mahali kule, ubaguzi wa rangi pia na vitu kama hivyo. So hii movie inazungumzia vitu kama hivyo kwamba time itafika kwamba haya makundi yanayobaguliwa, yanayokuwa ignored, yataamua ku raise up, yataamua sasa kufanya mambo ya ajabu ya kuwashusha wale waliopo juu ili na wenyewe sasa wapate kufaidi na vitu kama hivyo. So hii movie yani ndio imejenga kitu cha namna hiyo. Lakini pia kuna mmoja kati ya mchambuzi mmoja makini sana anaitwa Joel Meyers wa Rotten Tomato. Hii ni site ambayo ina rate movies na inaruhusu watu kutoa reviews na vitu kama hivyo. So jamaa alisema kwamba hii movie ya Us, ile Us, lile neno Us pia unaweza ukalitumia kuliita US kwamba ni United States. Yani ni maana ambayo ilifichika pia kwamba imeitwa Us lakini pia inaweza ikaitwa US, yani United States, ikimaanisha kwamba ni Marekani, kwamba ule muunganiko wa states zile za Marekani. Kwa ni movie ambayo inahusiana na Marekani na maisha ya kule yanavyokwenda na vitu kama hivyo. Kingine ambacho ningependa pia ukifahamu ambacho nimekipata kwenye hii movie ni kwamba director pia au producer amejaribu kuonyesha kitu ambacho Wamarekani wanakifanya right now, ambacho kuhusiana na masuala ya science na vitu kama hivyo, ambapo kuna mahali anasema, "I believe they have figured out how to make a copy of the body but not the soul." Pale mwanzoni mwanzoni nadhani wakati wanaonyesha visungura sungura hivi na vitu kama kwamba kwa sasa hivi hatua ambayo wamefikia wenzetu kwenye masuala ya sayansi na teknolojia ni kwamba wana uwezo kumtengeneza copy. Yani wewe hapo ulipo wanaweza wakakutengeneza kama ulivyo, misuli, brain na kila kitu, lakini ambacho wanashindwa ni nafsi yako au roho yako tu. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho pia hii movie imeonyesha kwamba pia kuna issue nyingine ambayo nimeiona imejificha kwamba ukiangalia kuna mstari wa Biblia umetumika sana ambao ni Yeremia 11:11 ambao kwenye Biblia ya Kiingereza unasomeka, "Therefore thus says the Lord, I will bring on them a disaster they cannot escape. Although they cry out to me, I will not listen to them." Kwamba Mungu alikuwa anasema kupitia kinywa cha Nabii Yeremia kwamba hivi ndivyo anavyosema Bwana, nitawaletea disaster moja kubwa sana ambayo hawawezi waka escape. Watajaribu kulia kunililia lakini sitawasikia. Ndo Biblia inavyosema hivyo. So huu mstari umetumika sana. Ukiangalia toka Adelaide akiwa mdogo alimuona mtu kashika bango na ule mstari, lakini pia anapokuwa mkubwa pia anakutana na mtu ambaye ana ule mstari. Kwa wale waliovaa nguo nyekundu walikuwa na movement yao ambayo inabeba huu mstari, ambao mwisho siku ndio hiyo disaster, kwamba ipo siku watu wanaotengwa, watu wanaochukuliwa poa katika jamii, ipo siku wataamua kufanya mapinduzi fulani, ambapo katika hayo mapinduzi sasa hakuna mtu yeyote atakayewaokoa hawa wanaojiona wenyewe sasa ndio wanastahili kuishi haya maisha, ambao ndio watapinduliwa, kwamba Mungu mwenyewe hatafanya nini, hatasaidia. Na ukiangalia hichi kitu, kwa nini Mungu anasema hatasaidia? Ukifuatilia hii sura 11 ya Biblia ya kitabu cha Yeremia utagundua kwamba ni kwa sababu watu wanaabudu miungu mingine. Kuna sehemu kwenye hii movie utagundua watu wanaabudu vitu vingine. Yani imeonyeshwa, yani hiyo theme au niseme kama point kwamba watu wanaabudu miungu mingine. Kuna wale jamaa ambao wanaishi maisha fulani ya kitajiri sana, wale marafiki zao na kina Lupita ambao wenyewe wanaishi maisha ya kitajiri, wana smart home. Ukiangalia kuna jamaa anatamka tu lights on, taa zinawaka, lakini pia music, ataka play music anaiambia kama speaker au kama radio, inaitwa jina la Ophelia, wameita Ophelia. Na ukifuatilia jina la Ophelia ni jina ambalo lilitumika kwenye vitabu vya Huyu jamaa alikuwa anaandika sana Shakespeare, yes, Shakespeare. So alikuwa kuna kitabu chake moja nini, Hamlet something. Alitumia sana hii character ya huyu mdada, alikuwa ni kama mtoto mfalme or something like that, lakini humu ndani imetumika kama ni visual assistant, ni karedio fulani. Sasa angalia hii clip inayofuatia hapa uone jinsi gani ambavyo huyu mdada alikuwa anataka uliwe, then badala ya kumuomba Mungu au kustruggle yeye kama yeye kujiokoa, aliiita ile redio jina, kwa sababu kila mara alikuwa akiita ile redio jina, anaiambia play muziki fulani, ina play, sijui au ni kama mfumo hivi, akiuambia sijui washa taa unawasha. Lakini sasa muda huu akawa ametaitishwa, ameshachomwa kisu, no mkasi, anakaribia kufa. Nakumbuka akaiambia Ophelia, no, call the police. Alafu ile system ikampigia wimbo kwamba we are playing Call the Police, sijui song by nan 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 na vitu kama hivyo. So angalia hii clip kwanza, alafu uone kwamba hii theme ya kuworship other gods inaingia hapa.
Please stop.
Stopping Good Vibrations by the Beach Boys.
Ophelia. Ophelia, call the police.
Sure, playing Fuck the Police by NWA.
Good. So hiyo ndo clip hapo inavyoonyesha. Kwa kuna vitu vingi sana vimeonyeshwa kwenye hii movie. We need to understand. Yani inabidi uangalie taratibu taratibu ili upate kuelewa. Kutenda ni mavazi. Kwa nini yale mavazi mekundu, lakini pia kwa nini zile gloves na mask na vitu kama hivyo. Yale mavazi mekundu pamoja na gloves yamewekwa kwa ajili ya kama kukumbuka message ambayo Michael Jackson alikuwa anaitoa pia. Ukiangalia yule dogo alipewa t-shirt ambayo pia imeandikwa Thriller hapa mbele. So ni kama kumwenzi fulani Michael Jackson, lakini pia kucheki message ambayo Michael Jackson alikuwa akiitoa kwamba kuna kundi la watu ambao likijitokeza linakuwa kama halichukuliwi vizuri na vitu kama hivyo. So zile gloves zimevaliwa pale kwa ajili ya kufanya hicho kitu, kuonyesha kwamba ni movement fulani ya kumkumbuka Michael Jackson. Lakini pia na mwishoni mwa ile movie utagundua kwamba Lupita yule ambaye yupo na familia yake sio yule Lupita ambaye ndo mwenyewe mwenyewe. Kumbe yule Lupita wakati yuko mdogo ambaye ndo aliingia kwenye ile jumba kule, aliachwa kule ndani akataitishwa, then yule feki ndo alikuja akaja kwenye haya maisha huku na vitu kama hivyo. Yule dogo alikuja akajua. Dogo kuna ukiangalia hapo mwishoni kwenye gari, dogo alimwangalia mama yake pale, dogo alijua hakika kwamba huyu ndio ambaye alikuwa kule aliyebadilishana na mama yangu. So dogo alimuelewa na vitu kama hivyo. So kwamba tuache kuwa ignore makundi ya watu fulani ambao hasa hasa less privileged people na wanaoishi katika hali za umaskini, kwa sababu mwisho siku ipo siku wanaweza wakainuka, na idea nyingi ambazo wanakuwa wanazipata ni kwamba mimi nikimuua yule tajiri ndo maisha yangu yatatoka, which is not true. Na mwisho siku pia tajiri atakuwa hataki kuwaona maskini, kwa sababu unajua hao ndio ambao watanifanya mimi nisiishi bila amani, kwa sababu hao ndio ambao watakuwa wananiibia au watakuja kunivamia kuchukua mali zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatengeneza ule uadui fulani na vitu kama hivyo. So mwisho siku tuwasaidie sana watu ambao wanaishi katika maisha magumu. Yani hiyo ndo theme kubwa, yani hicho ndo kitu kubwa sana ambacho hii movie imepata kukielezea na vitu kama hivyo. Mpaka next time, I think kama una chochote, kama nimekupa kitu fulani kipya, comment hapo chini nielezee umefaidikaje na hii kitu. Lakini pia kama kuna mtazamo, kuna kitu kingine ulichokiona mle ndani kizuri, pia comment hapo chini tupate kudiscuss na vitu kama hivyo. Thank you so much. Mpaka next time. Ciao.